Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tunataka kukutolea taarifa ambazo sio za furaha.
Of course sio za furaha. Unajua bana, wewe mimi sometimes waga nakupinga ulipokuwa unasema kwamba nikimshabikia Harmonize kwamba ahadi zake kutoa ngoma next week, unasema huyu hamna, huyu bana ahadi zake ni za uongo bana. Umeona? Nilikuwa nakupinga fulani hivi, lakini naanza kuprove vitu, baadhi ya vitu sasa naanza kuona kweli bana huyu jamaa.
Unajua mimi kila siku nilikuwa nasema hapa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanatoaga ahadi ambazo zinakuja kutotimia. Yaani ahadi chache sana ambazo Harmonize aishagawahi kuzitoa alafu akazitimiza.
Za muda. Yeah.
Kwa mfano tu, mifano baadhi kabla tujaelekea kwenye hii story ambayo ni ya kusikitisha.
Yeah, kweli.
Kwa mifano tu baadhi kwamba Harmonize aliahidi kituo cha redio Tandahimba mwezi wa 3, hadi leo tuko mwezi wa 6.
Yeah, kwao kule. Yeah. Mwezi wa 6.
Harmonize huyu huyu aliahidi kwamba atafanyaje, atakuwa kila siku na Mungu akimsaidia tutazidi kuona mafanikio katika swala zima la Konde Boy mgahawa.
Yeah, mgao ule.
Lakini ilifanya siku moja tu ikafa.
Siku moja tu kapotea.
Harmonize akatuahidi kwamba ni wiki iliyopita, wiki juzi, kwamba next week Nandy pamoja na Harmonize anaenda kudropisha ngoma, lakini hadi leo ni wiki karibia ya 3 sasa, hamna kitu kama hicho.
Yeah. Ngoma. Of course.
So Harmonize waga ni mtu wa hivyo.
Na ajabu.
Anaweza akasema bwana, mimi nina ngoma na Burna Boy, kama ambavyo anasema kwamba na ngoma na Burna Boy tatu, zingine ziko store mbili, au sio?
Yeah.
Kwamba ukiachana na hii ambayo iko kwenye Afro East na ngoma tena mbili ambazo nimefanya na Burna Boy, huenda ikawa ni mishe tu za uongo.
Kwenye album yake. Ni uongo.
Ndio maana mimi aga sometime
Hata juzi kipindi tunaletea information ya kwamba wanatugeza online kwamba amesema kwamba huu mwezi atasaini wasanii wawili wapya. Ulinibishia.
Ya nikasema kwamba ngoja tuone, wacha tuone leo tarehe ngapi?
Huenda.
Leo tarehe 7.
Leo tarehe 7.
Wacha tuone huko mbele itakuwaje, au sio?
Ya kweli.
Lakini Harmonize siku zote ahadi zake, mi sio kwamba nampinga wala mi sio kwamba ni moja kati ya mahaters, no, ila ahadi za Harmonize kidogo aga zinachelewa.
Yeah.
Nikisema hazitokei kabisa nitaonekana labda, lakini zinachelewa, zinachelewa, au sio?
Unamkandia, zinachelewa sana. Yaani kwa muda ambao anakuwa ameuweka kwamba next week nafanya kitu fulani, kinakuwa akiendi vile.
Akiendi vile.
Aliwaambia anawahakikishia mwezi wa 3, fikia mwezi wa 3 hapo tutakuwa na kituo cha redio ambayo atafungua yeye. Nawahakikishia mwezi wa 3, lakini hakufanikiwa.
Haikufanikiwa.
Ya kweli.
Sasa ukiangalia hizo hapo hivi mishe inakuwa sio poa. Harmonize bwana, story kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana na kusambaa kwa ukubwa ni kwamba inahusiana na yule producer wake ambaye anajulikana kwa jina la Bonga.
Sana. Bonga.
Bonga bwana alikuwa ni producer wa Harmonize toka kitambo sana, toka yupo katika record label ya WCB Wasafi. Bonga ndo alikuwa anafanya naye kazi. Bonga tulimuona katika project mbalimbali.
Ya kweli.
Bonga alifanya vitu vingi sana na Harmonize, unaona eh?
Ya.
Lakini sasa hivi Bonga hayupo naye tena Harmonize.
Aliamua kujikataa.
Bonga ya Harmonize na Bonga aliamua kutoka, na sababu ambazo mara kwanza kabisa huyu producer aliweza kuzitaja ni kwamba yeye bwana ana kipaji cha kuimba, so lazima akatimize ndoto yake. Unaona, watu wakamwambia kwamba kwa nini kama una ndoto ya kuimba, kwa nini usiimbie hapa katika record label ya Konde Music Worldwide, ukizingatia Harmonize hajawahi kusaini msanii yoyote kipindi hicho.
Ya, wala kusaini. Ya.
Sasa unaona anataka kujitoa. So watu wengi pia waandishi wa habari walimuuliza kwamba kwa nini usisainiwe hapo katika record label ya Konde Music Worldwide. Akasema kwamba nikisainiwa hapa nitaonekana nimebebwa na Harmonize. Kwa hiyo inabidi nikajitegemee mwenyewe, nikatafute management nyingine ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikanipush mimi kwa namna moja nikaweza kufika katika kutimiza ndoto zangu.
Okay.
Unaona eh? Sasa leo bwana huyu producer tena ameweza kufanyiwa interview. Ni siku nyingi zimeweza kupita, unaona, na leo bwana ameweza kufanyiwa interview na amefunguka mambo mengi sana ambayo ni ya kuhuzunisha kwa ukweli, unaona, ya tulikuwa tuyajui, unaona.
Ya. Mambo mengi sana. Watu ambao kwa tuyajui, unaona? Kweli.
Sasa huyu jamaa ameulizwa kwamba ulishaka kutana na changamoto zozote zile katika kufanya kazi pamoja na Harmonize?
Harmonize.
Akasema changamoto zipo nyingi sana, na hapa ndipo amekuja kufunguka mambo mazito ambayo tulikuwa tuyafahamu sisi kama mashabiki.
Nyingi sana. Kweli.
Huyu jamaa hadi sasa hivi watu wengi bado wanajiuliza kwamba kama alikuwa anafanyiwa yoyote basi alikuwa ni mvumilivu sana.
Sana.
Alikuwa ni mvumilivu sana kwa sababu unaambiwa kwamba
Unajua yani ni heshima, alikuwa anamtunzia heshima. Unajua kama angeamua kufunga kwa kipindi kile alafu alivyokuwa Harmonize, alafu kaanza kumchafua kivile. Yaani unajua sio kumchafua, anaongea ukweli.
Ambayo alikuwa anamtendea Harmonize. Sasa Harmonize angeonekana mtu wa ajabu sana. Kwa mpaka sasa hivi watu ambao hadi tunafikisha information, maana kuna watu wanaanza kumuona, kumbe Harmonize yuko hivi. Umeona?
Unaona sasa huyu jamaa anasema kwamba kuna kipindi ambapo alikuwa anatengeneza ngoma, anatengeneza hit ambazo kama ile Never Give Up, alitengeneza yeye na ikakua kwa ukubwa zaidi.
Never Give Up.
Ngoma kama Uno alitengeneza akiwa yeye Bonga, akatengeneza ngoma ikawa kwa ukubwa zaidi.
Sana sana.
Tunafahamu ukubwa wa Uno na ngoma nyingine nyingi tu.
Sana sana. Wa Uno.
Sasa anadai kwamba kuna kipindi ambapo ilikuwa inafika jamaa anakosa mpaka kodi ya nyumba.
Kodi ya nyumba.
Unaona, jamaa anafika anamueleza bosi wake, bwana Harmonize, bwana mimi napo pale ishi pana, nataka kufukuzwa bwana, unaona kodi ya nyumba pale imekata, unaona.
Nataka kufukuzwa.
Lakini sasa Harmonize anampa promise kwamba bwana nitakupa kesho kama kawaida yake.
Yeah.
Ndio maana mimi nasema kwamba ahadi nyingi za huyu Harmonize waga hazitimii kwa wakati.
Harmonize, yeah. Kwa wakati.
So anamwambia nitakupa kesho, lakini kesho nakuja kukua, inakuja
Jamaa mpaka anaenda anafikia hatua kwenda kulala studio, unaona?
Yeah.
Maanake ni aibu kwa sababu unajua mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba anavyodai hela ya kodi, unaona wanasumbua sana. Kwa hiyo nafikia hatua unaona hadi aibu ya kwenda kule, muda umeshaisha, alafu upo studio, na sasa nikienda kule wataniomba hela, sina hela, jamani hajanipa hela, ameniambia kesho. Jamaa anaamua kudondosha studio kulala. Ujiulize mtu kama yule, alafu anafanya kazi kwa msanii mkubwa, analala studio.
Analala studio.
Anaogopa kwenda kule anadaiwa kodi. Unaona?
Sasa ukiangalia manake ni kwamba anasema alikuwa anamueleza Harmonize, lakini Harmonize anamwambia nitakupa kesho. Kesho na za kesho, kesho na za kesho. So alikuwa mpaka anaamua kutumia mbinu zake sasa mwenyewe za kupata kodi, akalipia kodi, lakini ilikuwa inafika time anafukuzwa mpaka kwenye nyumba, Harmonize anazinda kutoa pesa.
Yeah.
Unaona, ni kitu ambacho of course ni cha ajabu sana.
Sana. Kwamba
Kufanya kazi na producer, wewe msanii mkubwa unashindwa kumlipia kodi tu ya nyumba.
alafu Kodi, yani I say, unajua ni kitu ambacho yani watu hawaamini kwanza.
Inakuwa ni kitu ambacho na bado anatoa hit songs.
Anatoa, unajua kwa mfano amechukua Never Give Up, sawa? Kipindi anatoa anasema kwamba kipindi anatengeneza ile ngoma akasema ni ngoma ikitembea hii nakununulia gari, umeona? Akamwambia nakununulia gari. Kweli ngoma ikatembea na yeye mwenyewe anaweza ka appreciate akasema ise hii ngoma imetembea sana. Akamwambia nakutafutia gari. Jamaa akatafuta dalali mwenyewe hadi gari likaja pale studio, unaona? Alafu naambiwa akaanza kumpanga, subiri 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 subiri, unaona? Kesho yake alimwambia subiri kesho. Kesho yake inafika, jamaa yuko busy na mambo mengine kabisa, hata ile issue ya gari hataki kuongelea. Umeona? Mpaka ikakaa wiki nzima, jamaa akabidi nani kupiga chini akapotezea.
Sasa unaweza ukaona mtu naambiwa bwana tengeneza hit.
Umeona?
Ikitoka tu mimi mbona nakupa gari. Unaona?
Yeah, kweli.
Jamaa akajipinda pale kutengeneza nini, tengeneza nini.
Na Never Give Up ilipiga sana.
Ukiangalia Never Give Up ambavyo iliondoka ni kwa ukubwa sana.
Bonge la song. Sana.
Sasa hiyo ngoma bwana, jamaa aliahidiwa gari bwana. Lakini baada ya hiyo ngoma kuweza kutoka, ndo hivyo akaleta jamaa akaenda kutafuta na dalali kabisa ise.
Yeah, gari likaja.
Gari kaja pale akaambiwa bwana, Akaambiwa bwana tulia sasa.
Anabisha mtu yani. Kesho.
Tulia nitakupa kesho. Harmonize haya mambo ambayo kayafunguka producer wako Bonga, kama kweli unasikia, aisee, yanatia aibu.
Mambo ni mengi sana. Yanatia aibu sana.
Ya, kwa msanii mkubwa yanatia aibu.
Kwamba kwenye albamu yake ya Afro East nyimbo kama 10.
Nyimbo 9.
Nyimbo 9 jamaa kafanya yeye. Umeona, alafu hajafaidika hata shilingi 100.
Hajafaidika hata na senti 5.
Unaona, kwa ni vitu vya ajabu sana.
Kwa maana yake alikuwa anafanya kazi bure pale.
Kwa ahadi bana, unajua labda anaahidiwa hivyo.
Kwa ahadi.
So unajua yani kama vile ahadi zake anavyotoa kwa watu hata kwa mashabiki zake. Sisi anatuahidi kwamba next week nafanya kitu fulani afa kifanyiki, unaona. Kwa hiyo na producer kwa anamvumilia kwa sababu ana jina, alafu naye labda ndo kaanza naye, unajua akasema sasa nani piga kazi alafu nitakupa mpunga wako. Lakini katengeza nyimbo 9 ndo hajapewa hata hela yoyote. Unaona, kwa hiyo unaona ndo changamoto sana kama hiyo Harmonize ambayo anamfanyia kijana wake bana. Kijana wake anaonekana anatia huruma kabisa kwanza, yani watu ambao ukisikiza interview jamaa anahojiwa inatia hasira alafu inatia huruma. Ni sio yani sio Harmonize kabisa naye mjua mimi, yani anafanya vitu kama vile.
Ya, na ndio maana hata kutokana na hii interview watu wengi pia wameweza kusema kwamba inawezekana Bonga bwana labda kalipwa amchafue Harmonize, lakini Bonga ni mtu mmoja mstaarabu sana.
Mstaarabu sana.
Kwa hiyo unaweza yote mawili yapo. Unaweza kukuta ni pesa ambayo inatembea, jamaa amchafue Harmonize, au ni kweli kabisa kwa sababu ni producer ambaye alikuwa anamwamini, ni producer ambaye amefanya kazi na Harmonize kwa muda mrefu, ni producer ambaye hata Harmonize leo anamkumbuka.
Amchafue sana.
Unaona kutokana na kazi yake ambayo ameshafanya au ameshaionyesha kwa Harmonize.
Fanya.
Na ukizingatia ni producer ambaye ametoka naye WCB Wasafi, kwa ni producer wa zamani sana, yupo na Harmonize, au sio?
Wameondoka wote.
Harmonize ni taarifa ambayo imekufikia, nadhani itakuwa imeshakupata, hata kama haijakupata wewe, lakini wale mashakunaku wale wambea watu wako karibu, nadhani tayari watakuwa wameshakufikishia bwana Bonga, Bonga kafunguka hiki na hiki na hiki na hiki.
Wale wake wa karibu.
Okay, unaona kwa lazima sometime pia Harmonize nayo inabidi sasa ufanye interview ili uweze kufunguka kwamba haya mambo ni ya ukweli au rahasha.
Yeah. Ya kujisafisha kwamba ise huyu ana au si kweli, maana watu watakuchukulia kwa in negative way kwamba huyu jamaa anazuru.